Wakati mjadala ukiwa ni kuisaidia Ukraine katika mapambano dhidi ya Urusi, Uingereza na Ufaransa hazijafikia makubaliano kuhusu usitishaji mapigano nchini Ukraine. Nchi hizo wakati huu zimekuwa zikiomba kwamba Urusi ingetakiwa kuacha kupambana, kuacha kushambulia nchi ya Ukraine, lakini waziri wa ulinzi wa Uingereza anasema kuwa hakuna makubaliano yaliyofikiwa kati ya Ufaransa na Uingereza kuhusu pendekezo la usitishaji mapigano nchini Ukraine. Ikumbukwe kwamba Uingereza na Ufaransa, ambao viongozi wao wakuu walielekea nchini Marekani wiki iliyopita, waliahidi kwamba watapeleka wanajeshi karibia 30,000 kwa ajili ya kulinda amani pale ambapo vita vitasitishwa nchini Ukraine. Hata hivyo, alipoulizwa kuhusu mpango huo, alisema kupitia shirika la habari la BBC akisema kwamba huu sio mpango tunaotambua kwa sasa. Anasema kuwa mapendekezo kadhaa yanajadiliwa kwa faragha na kwamba bado hawajapata maelewano ya namna gani ya kusitisha mapigano huko nchini Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanadai kwamba Ufaransa pamoja na Uingereza wana mpango wa kuingiza majeshi yao kwa ajili ya kupambana na majeshi ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Lakini wengi wanasema kwamba ikiwa mataifa hayo yataamua kufanya hivyo, ni wazi vita hivi kwanza havitaisha katika siku za hivi karibuni kama wengi wanavyotarajia, lakini pia vitakuwa ni vikubwa zaidi. Hata hivyo, amesema kwamba kilicho muhimu sasa ni kutengeneza mpango utakaoleta amani ya kudumu haraka iwezekanavyo. Wameliambia shirika la habari la BBC kuwa Marekani ni mshirika muhimu na itaunga mkono Uingereza, akitaja uhusiano wa kina wa ulinzi kati ya nchi hizo mbili. Hayo yanajiri baada ya waziri mkuu wa Uingereza Bwana Keir Starmer kuongoza mkutano wa viongozi wa Ulaya kujadili jinsi ya kufikia amani ya nchini Ukraine, siku mbili tu baada ya ziara ya kihistoria ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky huko Washington DC, ambapo nchi za Ulaya zilimuita Bwana Zelensky na kukaa naye meza moja na kufanya mazungumzo, licha ya kwamba bado hawakuafikiana ni namna gani watakavyomaliza vita nchini Ukraine. Baadhi ya mataifa katika Umoja wa Ulaya yamesema kwamba ili waweze kumaliza vita hivyo na waonekane kwamba wameshiriki katika kumaliza vita hivyo, wanapaswa kuzungumza moja kwa moja na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Na haya ni maoni ya Bwana Viktor Orban ambaye ameiandikia barua EU akieleza kwamba katika kipindi hiki kama nchi hizo za magharibi zinataka kuachana na Marekani na kuona kwamba wametengwa na Marekani, basi wanapaswa kuhakikisha wanaenda moja kwa moja kuzungumza na Bwana Putin ili tu wamalize vita. Na hili ni baada ya mataifa hayo kutengwa na Marekani katika mazungumzo yanayoendelea baina ya Urusi pamoja na Marekani katika kutaka kumaliza vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Lakini bado nchi za magharibi licha ya kukaa vikao vingi bado hajapata mafikiano ya namna gani watamaliza vita huko nchini Ukraine. Lakini katika siku ya tarehe 4 ya mwezi Machi watafanya mkutano mwingine na watafanya maamuzi ya jinsi gani watakavyoweza kumaliza vita hivyo nchini Ukraine. Basi endelea kutufuatilia nasi tutaendelea kukujuza hatua kwa hatua ni nini ambacho kinaendelea kwa mataifa haya ya Umoja wa Ulaya katika kutaka kumaliza vita nchini Ukraine baada ya kutengwa na Marekani ambayo ipo na mpango huo wa kutaka kumaliza vita hivyo. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.